Mheshimiwa Kapinga, jiandae Mheshimiwa Mkundi, jiandae Mheshimiwa Mwambe, jiandae Mheshimiwa Kiombo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ya afya. Awali ya yote na mimi niungane na wenzangu kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, kumpongeza sana naibu wake, lakini kuipongeza wizara kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri na naibu waziri wanafanya kazi kweli kweli. Hakuna asiyejua ndani ya nyumba hii kwamba watu hawa ukiwaambia neno wanakukimbilia, ukiwapa changamoto wanaisikiliza na kuitatua, lakini ukiwaita kwenye jimbo lako wanakuja. Na mimi leo niwaombe, najua hamjafika jimbo la Mbinga vijijini, kwa hiyo niwaombe sana kupitia nafasi hii, tukimaliza hotuba hii au baada ya bunge hili, basi mpate nafasi mfike Mbinga vijijini. Karibu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze sana na nitoe shukurani kwa serikali hii ya awamu ya sita. Imefanya kazi kubwa katika jimbo langu. Nitoe shukurani kwa shilingi milioni 400 za ukarabati wa kituo cha afya Mapela. Sio hivyo tu, wametoa milioni 350 hivi karibuni vifaa tiba. Kituo cha afya hiki sasa hivi kiko full full full. Na nimepewa ahadi kupitia mradi wa Global Fund kwamba naenda kupata ambulance. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana sana. Tukijumulisha na ile ya COVID, maanake tunakwenda kuwa na ambulance hizi mbili. Asanteni sana serikali ya awamu ya sita. Maombi. Tumejenga sasa hivi na kukamilisha vituo vya afya Muungano, Matiri na Mkumbi. Lakini pia kuna kituo cha afya Magagula kwa Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Jenista Mhagama. Niombe sana tupeleke maeneo haya vifaa tiba, lakini na madaktari wakafanye upasuaji katika maeneo haya, kwa sababu jimbo la Mheshimiwa Jenista Mhagama na la kwangu yako jirani. Kwa hiyo hata wananchi wanaingiliana na wanalima upande ule kule Lusonga na Magagula yenyewe. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, kama ulivyofanya hapa juu, fanya pia na pale kupeleka hivi vifaa tiba ili wananchi hao wapate huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo langu la pili, utoaji wa huduma na huduma hizi za kibingwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema hapo awali, nchi yetu sasa hivi kila mahala kuna majengo mazuri ya kutolea huduma hizi za kiafya. Tuna zahanati, tuna vituo vya afya, tuna hospitali za wilaya, tuna hospitali za rufaa kwa maana za mikoa na hizi za kanda. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi huwa naumizwa sana na nasikitika sana pale wananchi wetu wanaposema siendi hospitali hii, naenda hospitali fulani. Na hapa niwe specific. Kwa kule kwetu sisi sasa hivi habari ya mjini ni Ikonda, iko Makete. Sasa mwananchi anakuja hana hela, anaomba nauli ya kwenda Makete. Unamuelekeza, kwa nini usiende hapa hospitali ya wilaya hii? Hakuelewi. Kwa nini usiende pale mkoani, kuna hospitali pale General? Hakuelewi. Anakuambia huduma nzuri zinatolewa wapi? Makete. Na hapa kwa kweli niwapongeze kwanza madaktari wetu, wanafanya kazi nzuri katika mazingira haya tuliyokuwa nayo, wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe, hebu tutafute majibu na utujibu hapa, ni majibu gani yatakayowafanya hawa wananchi waliopo huko wakaacha vituo vya afya na hospitali zilizopo katika maeneo haya waende sasa, kwa mfano nilivyosema Ikonda. Sisemi kwa nia mbaya kwamba naichukia Ikonda, hapana. Naomba mnielewe sana. Hoja yangu, tumejenga, tuna vituo vya afya vizuri na majengo mazuri na tuna madaktari maeneo haya. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, utupe maelezo ya namna gani wananchi wetu hao wataviamini hivi vituo na kupata huduma. Jingine Mheshimiwa Naibu Spika, ni utoaji wa fedha za dawa.
Uko ucheleweshaji mkubwa sana wa utoaji wa fedha hizi za dawa, na hasa pale kituo kinaposajiliwa. Inachukua muda mrefu sana kituo kikisajiliwa kuingia kwenye mfumo. Nitolee mfano katika halmashauri yangu, kuna vituo vimesajiliwa muda mrefu, vimechukua miezi 5 mpaka 6 kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo niombe waziri tubadilishe huu utaratibu, kwa sababu sasa hivi serikali inasomana. Kwa nini ichukue muda mrefu? Tumesajili labda zahanati, tumesajili kituo cha afya, tumesajili hospitali, lakini inachukua miezi 5 mpaka 6 kituo hiki kuingia kwenye mfumo. Hawa watu wanafanyaje kazi? Sasa wanaanza kuwa ombaomba, wanaenda kituo fulani wanaomba dawa, wanaenda kituo fulani wanaomba dawa. Hii inaleta shida hata kwenye kile kituo wanachoomba dawa. Nikuombe Mheshimiwa Waziri tutafute namna ya kurahisisha mali. Lakini pia fedha hizi za basket fund, hapa naomba tuwe na utaratibu mzuri. Fedha hizi nadhani zinatoka Wizara ya Afya zinaenda TAMISEMI, alafu ndio zinaenda eneo la kutolea huduma, lakini zinachukua pia nazo muda mrefu sana. Sasa tatizo hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, sijui wapi wanapochelewesha kati ya Wizara ya Afya, TAMISEMI. Nitolee mfano fedha za mwezi wa 7 katika halmashauri yangu, yani kota ya kwanza na ya pili, zimekuja kutoka Disemba mwishoni. Sasa manake kazi yake zinaenda kufanyiwa Januari. Hapa kutakuwa na ucheleweshaji wa mambo mengi yaliyopangwa kwenye ule mpango. Lakini pia tunasababisha hoja kwa hawa watu wa halmashauri, kwa sababu kwa nini hawakutekeleza huu mradi kwa wakati husika? Kwa hiyo niombe sana kama ni Wizara ya Afya, na mimi siamini, lakini pia siamini kule kwa mama yangu Kairuki kama ndiko wanakochelewesha. Sasa niombe mkae mzungumze wapi hizi fedha zinacheleweshwa, lakini tuzitoe kwa wakati zikafanya ile miradi iliyokusudiwa. Lakini lingine, kama nilivyosema pale awali, tumejenga vituo vya afya vingi sana na vituo hivi vya kutolea huduma ni vingi sana. Iko shida mpaka sasa, ceiling inayotumika ni ile ile ya miaka 5. Ile ile ya miaka 5. Manake nini? Kama eneo limejengwa sasa hivi vituo vya afya 5 au zahanati 5 mpaka 10, hizi zahanati zinatumia bajeti ile ile ya miaka 5 iliyopita. Hii inapelekea watu hawa kupata mgao mdogo tofauti na uhalisia uliopo. Ombi langu tupeleke hizi dawa, tupeleke hizi fedha kulingana na hali halisi iliyopo kwenye mazingira hayo. Tunajua na mnajua kwamba serikali sasa hivi inafanya kazi, kila siku tunajenga, kila siku tunasajili. Basi tunaposajili tuingize kwenye mfumo na silingi isomeke na dawa ziende kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, yangu yalikuwa haya, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.